Vitukure vya
Kaini.
Okay.
Amen.
Ameanza yale mabomu yake. Okay. Greater love has no man than them that will lay down his life for his brother's sake.
Hakuna upendo ulio mkuu alionao mwanadamu kuliko wao watakaotoa maisha yao kwa ajili ya ndugu yake.
Sasa nenda madhabahuni. Kafe kwa alisema Mungu, mimi ndiye dhambi ya fulani. Hata leo ameshindwa kukuomba. Mimi hiyo ndio dhambi yake.
Amen.
Brother, naonaga Mungu anatiririka namna hii.
Amen.
Naonaga Mungu mwingi anatiririka namna hii. Nasema hiyo kazi iliyomzuia ni shida alionayo. Yaani ana shida Mungu. Pengine hata mtoto ni mgonjwa, pengine hata hajala hata jana. Pengine ana shida ya kufa mtu. Mungu mrehemu kabisa.
Amen.
Ni matatizo tu yamekupeleka. Mimi ndio hiyo dhambi yake. Brother. Siku nyingine tutaongea ile. Love choosing his love before the foundation of the world.
Katika upendo ametuchagua katika upendo kabla ya kuwekwa ulimwengu kuwekwa misingi.
Listen to this. Jesus said.
Sasa tazama, Yesu alisema.
Listen to this. Jesus said, love one and one another.
Yesu alisema, pendaneni mmoja kwa mwingine.
Asema hii ndio amri ya kwanza. Hii ndio amri ya ziko 10. Lakini sema hii ndio amri ya kwanza. Pendaneni mmoja. Pendaneni mmoja.
Mwingine.
Ukishika amri sina hii usisahau. Nikampende huyu mchawi. Yesu alimpenda Yuda. Wewe waza mchawi. Nikampende huyu mfitini. Yesu alimpenda Yuda na ni shetani.
Ndio.
Wewe unaona ana pepo la ufitini. Tamko la Bwana Yesu, pendaneni mmoja kwa
mwingine.
Kati ya amri za kushika ni hiyo.
Hallelujah.
Nimpende ndio. Akiwa na njaa
Ya chakula.
Huo pale mwingine mimi simalizi.
Amina.
Hiyo inahusu Wakorintho watu wa matatizo. Inahusu Wakorintho watu wa nini?
Matatizo.
Having presented us.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua.
Now there the world president.
Sasa pale kuna neno kutuchagua.
Having presented us the adoption of children by Jesus Christ himself to
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanaye kwa njia ya Yesu Kristo sawa sawa na uwezo wa mapenzi yake.
According to the God pleasure of his will.
Kulingana na sawa sawa na uwezo wa mapenzi yake.
Amen. Kwa hiyo tulichaguliwa tulilingane mapenzi yake.
Amen.
Tufanye mapenzi Tumpende, hatukumchagua.
yake.
Yeye alituchagua.
Amina.
Alafu kumbuka siku ile anapita, alikuwa anapita kama sokoni, anakutana grupu, anakutana na Petro, anamwambia wewe tufollow, Nathanaeli wewe tufollow. Nani Yohana tufollow. Mwisho akakutana na Yuda. Bwana alikuwa anawagusa, lakini alipofika kwa Yuda alifanyaje? Timiza haki.
Yote.
Huyu ndio kutimiza haki.
Yote.
Hakuna hata alipokuwa anachagua hakuna mmoja aliyekuwa anastahili. Na huu ujumbe umekuja kwetu, ukifanya jambo lile, kama utakuwa Yuda ulikumbatiwa basi. Kama utakuwa Petro sawa, utakuwa Yohana utakuwa Luka utakuwa nani?
sawa, sawa, Sawa.
Ni jinsi utakuwa Nathanaeli Ni jinsi atakavyo Mungu.
sawa.
Nenda kumaliza kifungu cha mwisho hapa. Fanya na mamlaka. Volume 2. Namaliza hivi. Technician. Mapepo yameanza kusema sasa umetuanza vizuri. Yaani umependezesha. Ibada ilikuwa tamu. Ilipoleta habari ya vishebedua. Na sisi tunatumaga pocket money, tunatuma SMS na kudelete saa hiyo hiyo. Mpaka aende tarehe akafungue message. Ni saa ngapi? Message ikiandikwa tuna delete saa hiyo hiyo. Analeta habari za vishebedua. Mchungaji una mapepo wewe, sio kweli.
Tuharibia starehe zetu. Sikuharibi starehe. Shetani anakupepeta, anaipepeta nafsi yako kama andazi linalokaangwa kwenye mafuta.
Amen.
Shetani anapepeta nafsi yako kama andazi linalokaangwa kwenye nini?
Mafuta. Amen.
Na anaikaanga kuzimu. Wewe hujajua. Hicho ndicho shetani anataka kumpa Yesu, akamwambia no. But the finish
Napomalizia na ujumbe.
the message. Oh, my nothing in my hands I bring.
Lo, jamani, sina cha mkononi Bwana.
Lord, nothing called I do.
Hakuna ningaliweza kufanya.
There isn't the thing I call it do.
Hakuna jambo ningaliweza.
Look, he presents me.
Tazama, yeye alitangulia kunichagua.
He called me.
Aliniita, alinichagua.
He chose me. He never chose him.
Mimi sikumchagua.
He chose me.
Yeye alinichagua.
He chose you. He chose all of us.
Alikuchagua. Alituchagua sisi sote.
We didn't choose him.
Sisi hatukumchagua.
Jesus said, hakuna aliyefanya nini?
Yesu alisema alimchagua.
Na kaimba sema nimechagua ile kanisa la ujumbe, ngoja niende. Utaenda utakuwa ujumbe. Utakwenda utakuwa nini? Utaenda utakuwa nini? Utakuwa kanisa la ujumbe. Lakini ukija kwenye kuchaguliwa na Bwana, utakuwa mapenzi ya nani? Ya Bwana. Ni heri wafanyao mapenzi ya Ni heri wafanyao mapenzi ya Bwana wawe na haki ya kuingia mji ule mtakatifu. He chose you. He chose all of us.
Alichagua wote.
We didn't choose him.
Hatukumchagua.
Jesus said, you didn't choose me.
Yesu alisema, ninyi hamkunichagua mimi.
I chose you.
Mimi niliwachagua ninyi.
Brother, Jesus said, I chose you.
Mimi niliwachagua ninyi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I love you, Jesus.
Asante Yesu.
Wonderful.
Hallelujah.
Wonderful.
Ajabu.
Oh, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
He said, no man can come to me except my Father draw him first.
Alisema hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa avutwe na Baba yangu kwanza,
Any all the Father has given me will come to me.
na wote alionipa Baba watakuja kwangu,
And none of them lost, except the son of perdition, to fulfill the scripture.
na hakuna hata mmoja wao atakayepotea isipokuwa mwana wa upotevu, kutimiza maandiko.
You see, said, but all the Father give me will come to me.
Sehemu naona kasema, lakini wote alionipa Baba yangu watanijia mimi.
I chose you.
Mimi ndimi niliowachagua.
I chose you.
Mimi ndiye nimewachagua.
I chose you.
Niwachagua.
I chose you.
Niwachagua.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God bless you.